Meza kuu mkiongozwa na mwenyekiti wetu kipenzi Mama Martha Mlata, akiwemo na kamisa wetu kipenzi kabisa dada yangu mkuu wa mkoa, mkuu wa taifa, ya kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuamini kukukabidhi nafasi ya kama mtendaji mkuu wa chama chetu. Taifa letu lilitulia moyo, nchi yetu ilipata amani, Watanzania. Na ndio maana unaona leo umati huu mkubwa, ndugu katibu mkuu, umekuja kukupokea, na hii ni ishara ya kwamba wanaunga mkono kile alichokifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi wake. Ndugu katibu mkuu na sekretari yako, nataka nikwambie kazi mnayoifanya ya kujenga chama, sisi wana Singida tunaithamini. Na ninataka nikwambie katibu mkuu, chama chako kinachoongoza dola kwa upande wa jimbo la Singida Magharibi, naomba kwa dakika 10 nikutajie kazi za kihistoria zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kifupi nikianza kata ya Igelansoni, serikali ya Chama cha Mapinduzi imejenga kituo cha afya cha milioni 500, imepeleka mradi wa maji wa milioni 360, tumejenga shule mpya zaidi ya 4 Kizugu, wapi kule wanapaita tunakwenda Ishingisha, shule zimejengwa Mheshimiwa Katibu Mkuu za kutosha. Tumefungua barabara inayotoka Isuna uliposimama kwenda Ngongosoro mpaka Igelansoni. Hapa ninapoongea tunatoboa barabara ya kutoka Igelansoni kwenda Iyumbu, tunatobokea mpaka Igunga. Mtu akitaka kwenda Igunga hahitaji kuja hapa mjini. Ukienda kata jirani hiyo ya Mwintiri, tumepeleka maji Mwintiri Center, tumepeleka maji Mpetu, tumejenga zahanati Kinyampembe, tumejenga zahanati Mpetu, tumepeleka umeme vijiji vyote, tumejenga zahanati Kinyampembe, zahanati zote zimekamilika, wananchi wanapata huduma na umeme tumeufikisha. Unapotoka kata ya Iseke, tumeongeza madarasa sekondari yao ya Iseke, tumejenga madarasa kwenye shule zao za msingi na tunaanzisha sekondari ya Nkoire. Lakini kama haitoshi, ukija kata jirani ya Ihanja, tumetoboa barabara kutoka Ihanja mpaka Nduru na madaraja yake, tumepeleka umeme, tumefikisha zahanati, kituo cha afya kilishaisha siku nyingi. Tumetoboa barabara kutoka Ihanja mpaka kijiji gani? Chungu na madaraja yake. Kama hiyo haitoshi, sekondari tumeongeza madaraja, madarasa, umeme umefika vijiji vyote. Hichi kata ninayozungumza hapakuwa na zahanati wakati tunaingia madarakani. Zahanati ilikuwa inafanya kazi ilikuwa ni moja, Wibia wala zahanati Kuninkana tumekamilisha. Shule mpya ya msingi tumejenga Isalanda kwa nguvu za mbunge na wananchi na fedha za jimbo. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, vikundi vya ujasiriamali, mbunge wao na wananchi tumeendelea kuwashika mikono. Kata ya Minyuge tumejenga shule za msingi 6, Mulagwe, Bunku, Kinyarimi na kote kule tumejenga madarasa mapya. Tumejenga daraja la kisasa lenye vyuma linapitisha juu kwa juu bilioni 2.7. Lakini kama hiyo haitoshi, hawakuwa na maji wakati tunaingia madarakani, wanakunywa maji. Tumechonga barabara yao ya kutoka Minyuge kwenda Mayaha kwenda Makio mpaka kwenda Igombwe, inaunganisha na barabara ya kwenda Mahonda, inakwenda Kipunda, inakwenda mpaka Mwaru. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati naingia madarakani hawakuwa na zahanati, leo vijiji vyao vyote zahanati zipo. Kata ya Makilawa wakati naingia madarakani hawakuwa na maji, Makilawa wanakunywa maji. Hawakuwa na sekondari, wana sekondari. Hawakuwa na shule za msingi, tumejenga shule ya kisasa ya kimataifa ya zaidi ya milioni 750. Wananchi wamepata umeme, barabara zao tumezifungua. Kata ya Mtunduru tumepeleka zahanati Kipunda, Kipunda wanakunywa maji, Mtunduru mjini wanakunywa maji, barabara yao imeimarika. Mtunduru tumejenga zahanati Songa ndogo mpya inafanya kazi, barabara zao tumezitumbua. Ukienda Igombwe wana umeme, hawakuwa na maji, wana maji. Nimeanzisha shule na wananchi wangu 3 mpya za msingi, zote zinafanya kazi, tumekoboa barabara zao. Ukienda Mgungira hawakuwa na maji pale, wapi wanapaita Dubai, tumepeleka maji Dubai, wanakunywa maji, mashule yao Iyumbu wakati naingia madarakani hawakuwa na hospitali, hawakuwa na barabara. Leo ninapozungumza sekondari mpya ya kisasa imejengwa, inafanya kazi na wamenipa heshima, wameita Kingu Sekondari. Lakini kama hilo halitoshi, maji wanayanywa. Nimepeleka kituo cha afya, serikali ya Mama Samia imepeleka kituo cha afya. Juzi tumepeleka ambulance mpya, wale ni kilomita 190, tumewapa gari la wagonjwa. Ukienda kata ya Mwaru, wakati naingia madarakani zahanati ilikuwa moja Mwaru. Leo ninapozungumza Mlandala wana zahanati, Mpugizi wana zahanati, Mwaru wana zahanati, Mwaru wanakunywa maji, Mlandala wanakunywa maji. Kila kona ya jimbo ukienda Sepuka, hizi ziende mchango wa chama, huu uende kwenye chama, huu uende kwenye chama. Asanteni sana watu wangu. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Katibu Mkuu, akija mtu akakwambia kwamba mimi ni mbunge nisiyetosha, huyo analeta majungu. Wananchi hawa wananipenda, haki ya Mungu. Nasema kwa dhati ya moyo wangu, wananchi hawa, jamani, uongo kweli? Wanaompenda mbunge nione mikono juu. Shuhudia mwenyewe Mheshimiwa Katibu Mkuu, haya ni mahaba ya wapiga kura. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ukienda kata ya Mwaru, nimemalizia, tumejenga. Ukienda Sepuka, siwezi kusema, ambulance mpya, kituo cha afya cha kisasa, zahanati, vijiji vyote nimemaliza mimi na Mama Samia. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Ukienda kata ya Irisia wanakunywa maji Irisia mjini. Tumejenga kituo cha afya, tumejenga zahanati, tumejenga mashule mpya Munyu. Uongo kweli? Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Nani kama Mama Samia? Na ndio maana katibu mkuu, nataka nikwambie wewe na mwenezi wako na dada yangu Rabia, nendeni mkamwambie Mama Samia, Mama Samia, nendeni mkamwambie wasimtishe. CCM iko imara, serikali iko imara, chama kiko imara, na haki ya Mungu ninakwambia, sisi huwa hatuibi kura. Kura ni hawa wapiga kura. Mwaka 2025 tutakwenda kupandisha kura za rais kutoka asilimia 88 ya Magufuli aliyopata mwaka 2020. Mama Samia tunakwenda kumpa maua yake. Piga makofi kwa Rais Samia. CCM oye! CCM oye! Kata ya Kituntu, wakati tunaingia madarakani walikuwa na zahanati ya Machuku. Leo ninapozungumza mimi na diwani na wananchi tumefungua zahanati kwa nguvu zetu, bila nguvu ya serikali, bila pesa kutoka serikali kuu. Fedha zimejenga zahanati. Wiki iliyopita imefunguliwa, wamepewa madawa. Mama Samia anatuwezesha. Leo wana zahanati, maji wanayo, tunajenga zahanati mpya Msambu. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimalize kwa dhati ya moyo wangu. Ninataka nikwambie Katibu Mkuu, sisi wana Singida Magharibi na sisi wana Ikungi kwa ujumla tutaendelea kushirikiana na serikali iliyoko madarakani. Tutaendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu akiwemo kaka yangu mchapakazi mkuu wa wilaya. Na ninataka nikwambie, sio tu mmemuita huyu DC, kwa dhati ya moyo wangu ni mkuu wa wilaya mchapakazi. Jana ameshinda kushirikiana nasi kufanya maandalizi mpaka saa 9 za usiku. Mwamba shikamoo, mwamba. Mwamba shikamoo, mwamba. Lakini pia anaye dasi wake. Dasi popote ulipo mdogo wangu. Haka kijana haka kutoka Zanzibar haka. Hebu kanatosha sasa Mheshimiwa Mwenezi. Katafutieni wilaya haka. Kakae kabisa haka. Kanachapa kazi vizuri. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana wanapuma. Asanteni kwa heshima mnaoendelea kunipa kila ugeni ukija. Ninawapenda sana. Kila ugeni ukija mnalipa mbunge wenu heshima, mnampa mwenyekiti wa mkoa heshima. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, la mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunaomba uendelee kumlea Mama Martha Mlata na katibu wake. Hawa watu utaletewa kila namna ya majungu, lakini mimi mpenda watu na mpenda haki nakwambia haki ya Mungu, wallahi wa billahi, mama na katibu wake wanatosha. Mama na katibu wake wanatosha. Kidumu Chama cha Mapinduzi, idumu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.